Hivi we ni mwanaume gani hasa? Yaani hata ujiongezi, eti oh, unakuja usiku, oh, sijui nini. Wewe unanipangia muda wa kuingia na wa kutoka.
Hey! Dharau zako zimezidi ujue. Mwanamke umeolewa unakuja saa 7 usiku. Saa 7, saa 7. Umeolewa kabisa mwanamke unakuja saa 7 usiku. Ya.
Usinikorome. Usinikorome. Kwanza eti wewe nani mwanaume? Mpuzi puzi tu, yaani hata sijui nikuweke kundi gani.
We koma, mimi sio mpuzi. Takuzaba makofi sasa hivi.
Nipige. Nipige. Eti nitakupiga. Mbona huwezi kunipiga? Unashindwa nini? Yaani niache kula raha zangu huko, niache kutolewa out. Wenye wanajua thamani ya mtoto mzuri kama mimi, acha wafaidi. Wewe bweteka tu humu ndani, si ndio? Eti oh, unakuja usiku, oh, unakuja usiku, sijui nini, mwanamke gani? Wewe ni mwanaume.
Tulipoanza hapo mwanzo ilikuwa ni furaha na kucheka. Wakati niko na mawazo uliniambia nisipate pressure, ukanikaribisha kwako tuwe wanandoa. Hata mawazo nilokuwa nayo yakapoa. Majuto ya ndoa leo najutia, najuta kuoa, yule najuta kuolewa. Majuto ya ndoa, najuta kuoa, mie nalia lia, yule na najuta kuolewa. Ndoa, wababa wanalia, wamama wanalia, ndoa.
Ulikuwa wapi kuifua usiku?
Mume wangu, usiku nilikuwa nimechoka.
Una kazi gani wewe hapa nyumbani? Una kazi gani hapa nyumbani ya kukuchosha wewe?
Hapana, sina kazi yoyote.
Maswala hakuna niambia umechoka na unashinda tu nyumbani siku zote. Nisikusikie tena.
Karibu unywe chai.
Sio unanikaribishaje hivyo?
Sasa mimi mke wangu, sasa mimi kweli mume wako ndio nikie niwe nalialia kweli jamani kiasi hicho? Mambo mengine unashikilia wife. Eh? Basi.
Hey! Yaani nakusikiliza tu muda mrefu na bwabwaja tu na bwabwaja. Hivyo ukoje? Mtu asiamke na vibe, umeshamvuruga, asifanyeje, umeshamtibua. Sijui hata ukoje.
Basi yaishe basi.
Subiri.
Akili kweli wewe? Au umeona kwetu nimeua, si ndio? Mchana unilishe ugali na furu, asubuhi uninyweshe chai ya mitishamba. Hivyo ukoje wewe? Unatimamu kweli? We baba we, nimekuvumilia ujue, nimekuchoka.
Sasa mke wangu, wewe unataka chai ya design gani?
Chai gani hii? Eh? Chai haina hata ladha.
Laza bila kuinywa, yaani chai hujainywa.
Chai ukiangalia tu unajua ina ladha. Chai gani?
Mke wangu, chai hapa nzuri kabisa.
Afu sikia. Usinitibue.
Basi hiyo.
Umenielewa? Yaani sijui hata nilifuata nini kwa mwanaume mpuzi mpuzi kama wewe.
Sasa hapo mke wangu,
Wewe naye ni mwanaume? Nisikilize.
hapo mke wangu ndipo unapoanza kufeli sasa. Hapo ndipo unapoanza kufeli. Eh? Mimi ni mpuzi kweli mimi? Eh? Mimi sio mjinga mjinga wewe na chai tu kwa sababu nakupenda.
MK kalala huko. Yaani sijui hata ukoje. Eh? Jana nimetoka zangu huko klabu na vibe, asubuhi unanimaliza mudi. Yaani siku yangu inaenda tu mbaya mbaya kwa ajili yako wewe.
Sio kwa ajili yangu wewe, kwa sababu ya pombe zako.
Lione kwanza linavyoongea. Eti na wewe ni mwanaume. Najuta kuolewa na mwanaume wa ovyo kama wewe.
Mke wangu, maneno makali haya.
Makali haya hayo ndio unayataka wewe.
Sasa kwani shida iko wapi mke wangu? Mbona mimi nimejitahidi kuamka asubuhi, eh? Nimekubadilishia nguo mke wangu, nguo zile ulizitapikia.
Kwanza subiri.
Jana umekuja umelewa, unanikaripia. Sasa hivi na penyewe nimekupikia chai, bado unanikaripia. Mimi nilitegemea kwamba utakuwa mnyonge, mpole, utafurahi, mume wako nimekuandalia.
Subiri nikuulize swali Nagu. Nikipiga kelele hapa, ui, nimebakwa. Utanilaumu?
Yaani wewe nipigie mwano. Yaani mke wangu bana wewe. Sasa mke wangu mimi ukinipigia mwano kweli, eti nimekubaka. Jamani, mtu anambaka mke wake.
Kwanza unanivuaje nguo? Unanivuaje nguo bila ridhaa yangu? Eh?
Mke wangu. Yaani subiri.
Umenikumbusha, nilikuwa nimesahau.
Sasa wewe chanzo cha kufanya upige kelele uwi umebakwa ni nini? Mimi ni mume wako, watu wanajua wazi kabisa wewe ni mke wangu. Sasa mimi kumvulisha nguo mke wangu eti nimembaka. Hata hao wanaokuja kutoa msaada wanatoa msaada gani?
Sikia nikwambie. Mwanaume wewe kivuruge. Usiyekuwa na haya, usiyejielewa. Eh? Unasikia? Kwanza hapa nimekustiri tu. Jana nimetoka zangu huko kwenye vibe, wanaume wanaojua kushikilia. Eh? Wamenipa furaha. Afu naamka tu asubuhi unanivuruga unanitibua, naomba tusiharibiane siku.
We Mariam, unaangalia nini kwenye simu yangu? Nakuuliza, unaangalia nini kwenye simu yangu? Eh?
Hivi wewe mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Wewe mume wangu.
Nimekufanyia nini?
Aya. Nini hiki? Nakuuliza nini hiki? Siku hizi unanichiti eh? Una malaya pembeni eh? Sasa lakini wewe ulikula kiapo.
Kimya! Shenzi. Aliyekuruhusu kushika simu yangu ni nani?
Hata kama mume wangu, kwani mume wangu nina haki ya kushika hiyo simu. Niangalie kilicho.
Sasa nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Nisikilize kwa makini vizuri na unisikilize vizuri na unielewe. Sawa? Ulichokiona kwenye simu yangu kiache hivyo hivyo.
Na wewe mwanamke wewe wa kunifuatilia mimi. Unajielewa kweli wewe? Unatoa wapi mamlaka ya kunikagua mimi? Sinakuuliza. Wewe kazi yako ni kutulia. Mambo ya kushikashika vitu humu ndani nimeshakuzuia, sawa? Vitu vyangu havishikushiki ovyo. Sijui unanielewa? Alafu tangu nipige magoti, simama. Simama. Siku nyingine ikiona umeshika simu yangu nitakuua. Nitakuua, sawa?
Tulipoanza hapo mwanzo ilikuwa ni furaha na kucheka. Wakati niko na mawazo uliniambia nisipate pressure, ukanikaribisha kwako tuwe wanandoa.
Hello.
Hata mawazo nilokuwa nayo yakapoa.
Mambo. Jamani kipenzi, ndio umenisusa hivyo? Yaani toka tulivyoachana jana hata kunitafuta hamna kweli?
Majuto ya ndoa leo najutia, najuta kuoa, yule najuta kuolewa, majuto ya ndoa najuta kuoa,
Ah, sio hivyo. Yaani sema jana nilikuwa yaani sijielewi, sijui pombe gani mlionipa ile. Kwake ilinichanganya. Lakini usijali, leo nitakuja utaenjoy zaidi.
mie nalia lia, yule na najuta kuolewa.